Siku ya kwanza mama, wakati unakuja tungejua tungekurekodi.
Kabisa.
Yaani kwanza wewe mwenyewe unajisikiaje moyoni mwako?
Yaani na amani ndio sababu ukiniambia tu njoo.
Yaani unapanda gari chapo.
Aya, yaani kwanza naona hiyo siku haifiki haraka.
Kweli?
Haki ya Mungu vile.
Umeona sasa ile ambayo ya kutoa visunzua imemuondolea mikunjo. Kwanza ngozi imenyooka. Ndio maana nimekwambia mami, siku ile tulikupima.
Ndio.
Ukipima sasa hivi utaona umri unashuka.
Kabisa.
Siku ile umri uliongezeka, leo tukipima umri unashuka.
Yaani sasa hivi sio siri na amani kabisa.
Una amani mno.
Yaani hapa na wiki.
Una wiki.
Nikimaliza mwezi.
Ndio maana unatamani urudie Kaboneleza tena.
Ndio sasa nikakuuliza nirudi lini.
Mama hadi anatamani tumrudie Kaboneleza tena sasa hivi. Tarehe 17 ana harusi ya mwanae.
Yaani kingine nilichoshukuru Mungu huko.
Ndio. Ndio. Kwenye sugu.
Kwenye sugu, yaani nilikuwa nikitembea nakunja ngumi.
Alikuwa anakunja ngumi anasema mama.
Yaani saa zote nakunja ngumi kama napigana. Sasa hivi unajua nilikuwa nikipanda hata kwenye daladala kushika hivi naogopa sababu naona mtu akiona atasema yule nini.
Acha, ona sasa hivi. Nilimwambiaje ujue? Ah, huyu mama vipi? Lakini umeona sasa hivi.
Alafu nilikuwa paka huku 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 kweusi.
Okay. Okay.
Lakini sasa hivi nimepaka tu ile siku ngapi imeisha.
Angalia. Na nilimwambia hiyo jiwe apake tu humu kwenye sugu. Humu tu ile gel. Ni mama, focus kila siku. Naona mama lakini ulikuwa na bidii sana.
Kila siku usiku lazima nipake kabla ya kulala nikimaliza kuoga.
Kabla ya kulala unaanza na vidole vyako.
Yaani nikishapaka usoni vile ulivyoniambia na mwilini nikimaliza napaka hivi.
Sugu hamna sasa hivi. I wish ije ungemrekodi ile siku ya kwanza.
Sugu zimebaki yani sugu.
Pia alikuwa na weusi wa umu. Umeona umu? Alikuwa na weusi, lakini sasa hivi hamna. Ule weusi ambao unawapataga watu umu. Sasa hivi mama unaona?
Na wiki.
Ana wiki.
Nikimaliza mwezi
Leo amekuja kwa ajili ya check up ya tatu leo, si ndio mama?
ya tatu.
Ya tatu. Yaani mara ya kwanza ulifanya check up zako mbili. Yaani mama anabidi ije hapa, anatamani aje afanye